Mambo vipi mami?
Poa sana.
Ni Okumu hapa kutoka Radio Maisha.
Eh.
Umetuma ujumbe ndani ya Sizikwi Nayo.
Eh.
Unasema kwamba umepitia mengi kwa mzazi.
Eh, sana.
Huu ni mzazi wako mama na baba ama mzazi wa kambo jamani?
Mzazi tu wa kawaida.
Mamako na babako ambao wamekuzaa.
Eh, ilikuwa nini, tuseme tu ni kama mamangu peke yake juu babangu alikuwa ameachana.
Oh, mama alikuwa ameachana na baba. So wewe umelelewa na single mother.
Eh. Eh.
Hii shida ambayo unasema umepitia mami ni gani?
Ah, ndugu yangu jamani, nimepitia shida mingi, mzazi anielewi, alafu mi nilikuwa nimeoleka nikiwa na mtoto wa kwanza.
Mwanzo ukioleka ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 20.
Ulikuwa 20 years. Na huu mtoto wako wa kwanza ulipata ukiwa na miaka mingapi?
21.
Wewe unasema uliolewa ukiwa na mtoto.
Ah, nilikuwa bila nikazaa huko.
Okay, uliolewa ukiwa huna mtoto.
Eh.
Na that was wakati unaolewa ulikuwa 20 years old.
Eh.
Na ukiolewa ulikuwa umetoka rasmi ndani ya nyumba ya mamako.
Ah, nilikuwa nimetoroka juu nilikuwa napitia mingi. Kwa nimetoroka nikaenda tafuta kazi Mombasa, sasa ndo tukakutana na huyo kijana huko.
So wakati unatoroka kwa mama, sababu ya kutoroka ilikuwa ni gani mami?
Ah, nilikuwa tu naona maisha ni magumu, hakuna mtu ananielewa. Sasa nilikuwanga yani kama the black sheep in the family, kama mtoto mbaya.
Ukisema kuna mtu anakuelewa, what do you mean? Your mom and your siblings hawakuwa wanakuelewa?
So I have this small brother mwenye alikuwa ananielewa, but my mom yani amekuwa yani kama ni kunichapa, ingine nikapoteza pesa mpaka yenye nifanye nikatoroka nyumbani niyo kupoteza pesa. Akanitia mpaka watu wa kijiji wakanichapa wakanichapa. Ah, mimi nikaona inaja kuendelea kukaa huko ndo nikatoroka.
Ulipoteza kama shilingi ngapi?
1,000.
Sasa hii 1000 mama alikuwa amekupa, alikuwa amekutuma ama ndo ilikuwa vipi?
Ah, nilikuwa nimeambiwa niende ninunue nayo sweta ya shule ya high school.
Sasa wewe ukapotezea wapi?
Sasa kusema ukweli miss ilipotea.
Au kutumia kwa vitu binafsi?
Ah ah.
Pesa ilipotea tu.
Ilipotea nikienda hivyo town.
So uliporudi mama akakuchapa, akaambia majirani pia.
Akaniuliza pesa iko wapi, nikamwambia imepotea. Kumwambia imepotea kutaka kunielewa. Akanitia mpaka watu wa mtaa wakanichapa wakanichapa.
Yeah.
Haya, mi ikabidi ndo nikatoroka, nikaenda nikapata msichana mwingine Mombasa.
Yeah.
Nikatafutia kazi ya nyumba nikafanya.
Na wakati ulikuwa unatoroka, ulikuwa umemaliza masomo ama uliachia kidato cha ngapi?
Nikapata niliachia form 3.
Uliachia form 3. So wewe ukaenda ukapata kazi ya nyumbani.
Nikafanya. Kaka hivyo nikatafuta mwanaume tukaoana.
Ehe.
Tukakaa.
Yeah.
Sasa tukakutana na mwanaume, mimi nikaona nirudi tu nyumbani. Mama alikuwa ashanisamee.
So ukarudi nyumbani kwa mama.
Nikamwambia ndugu yangu mdogo aongee naye.
Alafu mama akakubali.
Nikarudi na mtoto.
Sasa sababu ya kuachana na mumewe ilikuwa ni gani?
Alikuanga violent, yani ilikuanga abusive marriage kila saa ya kuchapa chapa.
Lakini wewe ndio ulikuwa mwanamke wa pekee alikuwa naye.
Ni mimi peke yangu tulikuwa tunaishi naye.
So ukarudi kwa mama na mwanao, sio? Okay, uliporudi kitu gani kimetokea sasa?
Sasa nikatafuta kazi nikaanza kufanya.
Yeah.
Sasa nikakuwa namsupport kwa uwezo wangu, namfanyia shopping, lakini sasa ni kama alikuwa haoni ona, yani kila saa yona ambe niko mi mbaya, mi hakuna kitu nafanya cha maana. Nikifanya shopping kidogo inakuwa maneno.
Wewe ukawa unafanya kazi lakini ulikuwa unafanya shopping ya kila mtu kwa nyumba.
Si nilikuwa tuishi tu naye, sasa ilikuwa inabidi.
Wewe, mamako na mdogo wako
Na mtoto wangu, mdogo wangu alikuwa tuko na mtoto wangu.
na mtoto wako. Sasa shida imetokea wapi kati yako na mama tena?
Sasa amekuwa hanielewi, yani mi hata kuna time nikafikiria kujiua.
Unafikiria kujiua?
Juu sasa anakwambia kakaangu mi kupitia maisha magumu, mzazi hakuelewi. Akanifukuza kwake na mtoto mdogo, nikaenda kutandika malazi chini, nikalala chini nikiwa na mtoto.
Mami,
Ndio nikapata sasa alikuwa anasema mi nataka kumuua, yani wanisingizia vitu hakuna. Akiwa hospitalini ni mi nashughulika, akilazwa ni mi nashughulika.
Baada ya kuja alitolewa hospitalini, nikasema mimi nataka kumuua, mimi nimesema discharge kwa sababu nilijua ukweli. Sasa akaanza kusema nataka kumuua, niliambia daktari akufie nyumbani, sijui nini, mambo mengi, mpaka ikabidi akanifukuza kwake.
Huyu ni mama yako mzazi ambaye amekuzaa.
Kila saa anasema mimi namuua. Akavunjika akapata ajali, mimi ndo niko hapo kumwangalia, mimi ndo mpaka nammosha, mimi ndo namfanyia kila kitu. Baadaye ananiambia ati nataka kumuua, mimi simpendi, sijui mimi ni binafsi, na hapo najitahidi.
Mami, shida yako kubwa na mama ni gani? Why do you think kwamba your mama anakuhate hivyo? I mean, unadhani kwa nini mama anakuchukia hivyo?
Sijui, hata kuna siku nimemuuliza haya kweli ndo mzazi wangu juu mimi sioni. Kwanza nikiwa mtoto mimi ndo nimekuwa between sisi watu watatu, between sisi watatu. Mimi kitu kidogo tu mimi ndo mbaya, mimi ndo anamshughulikia na kila kitu, lakini mimi ndo at the end of the day mimi ndo mbaya, mimi ndo mbaya. Kile kizuri nitafanya hakioni, atakiona hiyo hiyo siku. Siku ingine mimi ndo nimekuwa mbaya, mimi ndo nataka kumuua, na at the end of the day mimi namshughulikia, mimi ndo nitalipa hospital bill, mimi ndo nitamfanyia shopping, mimi ndo nitamwangalia, mimi ndo nitamosha.
Kwa mtazamo wako nikuulize, unadhani kwa nini mama anakuchukia kiasi hicho? Kwa mtazamo wako, tuachana mama kukuchukia. In your own opinion, unadhani kwa nini mama anakuchukia hivyo?
Kusema kweli, mimi nimejaribu kufikiria, nimejaribu kufikiria, kufikiria kabisa. Nimejaribu hata kujiweka kwa mkutano, nimejaribu kuongea na rafiki yangu, namwambia mimi sijui shida ya mamangu nini, leo tunaweza kuwa sawa, kesho akanigeuka.
Na mama anafanya nini?
Hakuna, so amekuwa akinitegemea na akitegemea ndugu zangu, yeye hakuna kitu anafanya.
Katika hawa watoto wote watatu, wewe ndio unachukiwa zaidi.
Yaani mimi ndo naonekana kwa fault kila saa, kila saa, kila saa. Mimi hata nifanye jambo zuri, at the end of the day mimi ndo nitakuwa mbaya.
Na how old are you right now?
I'm 27.
Uko 27. Na you still stay with your mom?
Nilirent kwangu.
Sasa hivi umetoka umeenda kurent kwako.
Nilirent kwangu. Juu niliona hivyo tutaishi tukisumbuana tukisumbuana, akanifukuza. Ile siku alinifukuza nilikuwa nafanya kazi, pesa zangu za mshahara zikabidi nirent kwangu.
Na toka amekufukuza ni muda gani sasa hii?
Sasa ni kama tuko na 2 years.
Na ndani ya hii miaka miwili amewahi kukuongelesha, amewahi kukupigia simu, mmewahi ombeana msamaha?
Tushaiongea na yeye, hata kuna siku amepata accident juzi juzi tu, like 2 months ago.
Yeah. Yeah, pole sana.
Amepata accident akavunjika mguu.
Pole.
Akanipigia, nikaenda mimi nikaacha shughuli zangu zote, ikabidi niende nimhudumie.
Yeah.
Sasa after 2 weeks nika make sure mimi tumesaidiana hivyo na marafiki zake na marafiki zangu na ndugu zangu, akawekwa plasta mguu.
Yeah. Yeah.
Sasa naona mimi ndo msichana ndo napaswa kumuosha, ni make sure amekula, ni make sure amefanya kila kitu.
Yeah. Naam.
Sasa kukakaa siku moja, mi hata nilikuwa na mdiscipline mtoto wangu.
Yeah. Yeah.
Imagine akasimama akaanza kuniambia nimuue, nimuue yeye, niachane na mtoto. Na ni mtoto nilikuwa na mdiscipline asome.
Mamako anakuambia umuue badala ya kudiscipline mwanao.
Baada ya kudiscipline mtoto wangu, tena tuko huko bedroom na mchapa mtoto asome, anaandika vitu zake, yeye akakuja, yeye akasimama na hiyo plasta yake ya mguu akuja kuniambia nimuue, nimuue, mimi sijui nini, kama sitaki kumsaidia nitoke niende, si lazima nimsaidie.
Na nikuulize mami, wewe uko na uhusiano mzuri na ndugu zako?
Mimi sina shida nao.
Na ndugu zako ukiwauliza wanakuambia labda tatizo kati yako na mamako inatokana nini?
Sa wananiambia mi nivumilie juu sasa nitafanya nini? Wananiambianga tu nivumilie, but mi saa zingine naona ni too much. Najaribu kuvumilia, wananiambia wewe jivumilie juu wewe ni msichana na hakuna mtu mwingine anaweza msaidia isipokuwa tu wewe, wewe mvumilie juu si mara ya kwanza umemnasa, shaipata tena accident mara ya kwanza, mimi bado nilimnasa. At the end of the day tu mimi bado mtoto mbaya.
So mami, ndani ya Sizikwi Nayo, mwanzo pole sana kwa kile ambacho unapitia. Kwa mtu ambaye unamthamini kama mamako mzazi, ndani ya Sizikwi Nayo leo ungependa tukufaidi vipi?
Mimi tu nikwanga tu naomba mnipe advice juu najua maisha saa zingine nafikishanga mtu kwa kona, unaona haifai juu sasa ukiangalia familia itakusaidia, kumbe familia ndio inakuwa, ama mzazi ni anapaswa kusimama na mtoto wake, mzazi ni anapaswa kusema mtoto wangu njoo tuongee, lakini sasa mzazi ni anakutenga.
So ungependa ushauri, na pia nakuuliza, ungependa tuzungumze na mamako kwa niaba yako labda?
Sasa mkizungumza naye tena itakuwa matatizo, ataanza tena madrama, ataanza tena kunikejeli hivyo, vitu kama hivyo. Mkianza kumzungumzia, mi nimejaribu mpaka kutuma watu lakini ilishindikana. Nikasema tu nitakaa naye venye anataka, sasa nitafanya nini?
So hautaki niongee na mama kwa niaba yako?
Mm-mm.
So wewe umekuja ndani ya Sizikwi na kwamba ungependa ushauri.
Mi ningependa tu ushauri juu mtu anachoka, mtu unachoka, unachoka kabisa, unasikia kama.
It's okay, it's okay, it's okay mami, it's okay. Pole sana, pole sana. Na Mungu akujalie uwe na moyo huo mzuri, eh?
Amen.
All right. All shall be well.
Sawa, asante.
Endelea kutegea Sizikwi na bila shaka msikilizaji atakushauri, eh?
Sawa.
Sizikwi Nayo.